Ambazo tunakwenda kuwa nazo tunazikabidhi mikononi mwako Yesu Kristo, ili uweze kutuongoza tena, ili uweze kuendelea kutufunika tena na damu yako Yesu Kristo. Tunajua kuna wengi ambao wamekufa moyo ya kuweza kuja kanisani kwa ajili ya magonjwa, lakini Bwana, tunajua tunafunikwa chini ya hema yako.
C'est par ta grâce que nous vivons, Seigneur.
Baba, tusaidie Baba, tufunike, maana kabisa katika kanisa ndio mahali ambapo tunapaswa kukimbilia sisi wanadamu.
Saidie Yesu. Haleluya.
Mtakatifu wa watakatifu, tunaomba uwepo wako, tunaomba baraka zako, tunaomba nguvu zako, tunaomba ushujaa wako, tunaomba Roho wako Mtakatifu kutufunika mahali hapa ambapo tupo Bwana.
Mm. Haleluya.
Tunakemea nguvu za mapepo, magonjwa na mengine kadhalika, kutawanya katika kundi hili Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Mtakatifu wa watakatifu, tunakushukuru tukiacha mahubiri na mengine vyote ambavyo vinakwenda kutake place mahali hapa, ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Haleluya. Yesu, asante.
Kanisa lote tunasema amen.
Amen.
Amen. Baba, tunaombea matoleo haya, tunaomba uibariki, ubariki yule aliyetoa, ubariki kazi ya mikono yake, waendapo Baba, watokapo Bwana, wabarikiwe, na hii matoleo iweze kusaidia kwa maendeleo ya kazi yako. Asante Mungu kwa sababu tunataka tusikie neno na uko nyuma ya neno lako kwa ajili ya kutenda miujiza. Acha uwepo wako uonekane hapa, acha neno liweze kupata nafasi. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Amen. Acha tusikie neno yetu siku ya leo. Amen. Tusikie neno yetu siku ya leo. Acha turuhusu watoto. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Furaha iko? Furaha iko? Kama furaha iko, tachapia Yesu mikono. Amen. Haleluya.
Amen.
Tunataka tusikie neno yetu siku ya leo, na hii ujumbe tumeianza tangu siku ya tano, na leo acha tuweze kuimalizia na labda tuweze kuzungumzia tena hatua nyingine. Amen.
Amen.
Kichwa ya neno yetu ilikuwa kumtumainia Mungu. Haleluya.
Amen. Amen.
Kumtumainia Mungu na kumtumainia mwanadamu. Haleluya. Siku ya tano iliyopita tukasema ya kwamba heri kumtumainia Mungu kuliko kumtumainia mwanadamu. Nabii Yeremia anasema na Daudi, mfalme Daudi, tafadhali. Mfalme Daudi akapitia vipindi vya kila aina katika maisha yake, na hivi vipindi vikamsababisha kusema ya kwamba kwa kweli leo nimegundua ya kwamba mwanadamu ni mwanadamu. Mwanadamu anaweza kumtumainia leo na kesho na kusaliti. Mwanadamu anaweza kuwa bien leo na wewe na kesho yake vinaharibika. Ndio maana Mkristo, vitu kama vile vikikufikia, unapaswa kuwa na hatua ya Kikristo, unapaswa kuwa na hatua ya Daudi. Daudi alipita katika vipindi. Tunaona jinsi Daudi alizungukwa na marafiki, akazungukwa na jamaa, akazungukwa na watu, lakini kwa mwisho wale watu siku moja akajikuta iko refugee. Hata bibi yake, hata watoto wake wa Absalom wakamtupa nje Daudi, wakamwabandone Daudi mpaka Absalom anaenda kulala na wa bibi wa bwana yake, ya baba yake. Ndugu mpendwa, jua ya kwamba mtu ambaye tunapaswa tia namba 1 katika maisha yetu ni Yesu Kristo, ni Mungu aliye hai. Yesu anapaswa kuwa priorite namba 1 katika maisha yako.
Bwana yake, lakini kwa mwisho juu ya kwamba anaweza kukusaliti, juu ya kwamba kuna yule ambaye hawezi kukuabandonea, yule ambaye hawezi kukuacha, yule ambaye wakati unaweza kuwa na probleme hata kukuacha mpaka hata mkaburi atakuacha, mpaka atakuwa na wewe mpaka mwisho.
Mm.
Aliwaambia mitume aseme, msiogope, nitakuwa na nyinyi mpaka mwisho. Nataka nikutangazie wewe ya kwamba Yesu atakuwa na wewe mpaka mwisho, hatakuacha kamwe.
Amen.
Wanadamu wanaweza kukuacha. Unaweza kusema leo nimesaidia watu mingi, lakini watu mingi wananitoka, wananikatala, nimefanya hiki, nikuwe namna gani? Kuna maswali zenye unajiuliza, niishi na watu namna gani? Hakuna venye utafanya kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu. Tumainia yule Mungu mwenye anashika maisha yako, iko na neno ya mwisho juu ya maisha yako. Yeye mwanadamu anaweza kutia virigile, anaweza kutia kama no, anaweza kutia kwe. Mwanadamu anaweza kutia kwe mu maisha yako, anukta. Haleluya! Wakati kunasema juu ya Pastor Theo, tia virigile kuliko kutia kwe. Sababu mwenye ana kwe ya maisha yangu ni Mungu. Mwenye anajua mwisho yangu ni Mungu. Mwenye anajua mwisho yako ni Mungu, haiko mwanadamu. Tukasoma kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 8 mpaka 9. Biblia inasema, it is better to take refuge in the Lord than to trust a man. Aseme alainiwe anayemtumainia mwanadamu. Tumaini yako yote inapaswa kuwa kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Inapaswa kuwa kwa Mungu. Jana nilikuwa nafuata mtumishi wa Mungu mbele nilale, wanamuita Mandusi, anasema ewa anapokuwa wakati mwingine unatiaka confiance yako kwa mwanadamu, hata bwana yako unasema I love you, I miss you. Eh? In that level siku mtachukiana na ile ile level ndio utachukia mtu. Eske mnanielewa? Kwa sababu ulimpendaka sana na siku atakuvunja moyo utamchukia sana. Haleluya! Ndio maana tumaini yako yote, mkamate watoto tafadhali. Tumaini yako yote ni Mungu. Na je, utajiuliza, eske pastor anapenda tusitumainie? Wewe bibi, kama uko na bwana yako usimtumainie. Hapana, mimi sitasema hivi. Tutaenda kuona Biblia yenye tumaini ambayo jinsi Biblia inatuonyesha namna tunapaswa kutumainiana vile kama watu. Haleluya! Kwa sababu nikikuwa mimi natumika na watu na siwatumainie, nayo iko mistake. Ukikuwa na bwana yako na umtumainie, nayo kwa makosa. Eske mnanielewa? Siakataa kwamba usitie tumaini yako kwa bwana yako, siakataa kwamba usitie tumaini kwa baba yako, siakataa ya kwamba usitie tumaini kwa yule ambaye unatumika naye kazi. Hapana, sijakataa. Lakini Mungu, Biblia iko natumpatia mwangaza ya jinsi tumaini letu tunapaswa lilikamata. Haleluya! Sababu watu mingi wamevunjika moyo na watu mingi wamevunjika moyo na hatua zao zimebadilika na namna yao ya kusema imebadilika na faso yao ya kuishi imebadilika. Ndugu, usibadilike, ndio vile uko. Haleluya! Mimi nikikuvunja moyo usibadilike. Haleluya! Bwana yako akikuvunja moyo usibadilike. Haleluya! Haiko kusema juu nimekuvunja moyo njoo usisaidiake watu. Usaidie njoo Fanya dunia yako, ishi mdunia yako. Mais mdunia yenye tuko ndani se ni mashida, ni maproblemu, ni mahatua, ni matatizo. Hapa kwenye wanasema siwe kwenye majiwe zinakuwa zinagonganaka. Eske unanisikia? Tumaini leo niko napenda kugusia ya kwamba vile unaweza vile kutumainia mwanadamu, lakini kuna hekima ambayo Mungu anatupatia juu ya kutumainia mwanadamu. Kuna hekima ambayo ninataka nikuletee ya kutumainia mwanadamu. Tunaweza kusoma Biblia zetu? Mwamini unaweza kutusomea ndani ya kitabu ya Galatia sura 6
Wagalatia 6.
mstari wa pili.
Okay, tunasoma Galatia 6 mstari wa 2. Mchukuliane mizigo
Tuchukuliane mizigo
na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Amen.
na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo. Unaona tumaini Bwana Mungu anatuletea hekima ya kutumainia mwingine, kubebeana mizigo. Acha nikwambie, kuko tabia zengine zenye utanikutaka koteo, zenye hata ufunge, hata uombe, hata ukeshe, hautazinibadilishaka. Alo, hata ukeshe, hata uombe, kuko vitu vyenye nilikomalaka navyo, kuko tabia zenye uko na bwana yako alikomalaka nazo, kuko na tabia zenye bibi yako uko nazo, bibi yangu alikomalaka nazo, zenye mimi napaswa sema hii ni mzigo yangu nitaibeba. Ole kwa wenye kwa na divorce biko nakimbia mizigo, banazania mizigo ingine batakutanana kwenye hakuna mizigo. Eske unanisikia? Tuchukuliane mizigo. Ni kusema niko na tabia bieteo yenye kwa bibi yangu alishakachukua, nasema hii tabia that's it. That's it. Hapa ni mzigo, ni tabia yenye ndabeba mpaka kufa, mzigo. No choice. Ulinichaguaka bibi yangu. Haleluya, sio unanisikia? Hey! Mizigo, tuko na mizigo. Usione wale waliko mwa nyumba biko na mamizigo. Unatoka mtu hamkuzaliwaka naye fasi moya. Bibi yangu tulikutana naye mkaa. Sikujua kama alikomalia, kama ni Mubirere, kama wapi Goma, sijue. Pa tunakutanana naye mkaa. Mpaka kwetu Wanande, unajua Wanande wanakuwa wa tribaliste sana. Mpaka wese unaoa kabila nyingine. Utajijua mwenyewe. Bibi yangu aliviishi. Aliviishi bibi yangu, nasema utaoa kabila nyingine. Mimi nasema ndabeba mzigo. Kama takuwa na koyola munyumba ni wangu. Kama takuwa na nyama mkitanda ni wangu. Kama bibi yangu anyambaye mkitanda mimi nacheka. Eh? Yes. Inaweza kuwa sickness. Haleluya. Badala wenye mko hapa, nataka kuambia kuoa na kuolewa haiko kusema tuko, unaona turu ya kwanza mnaenda kama mamakudo, mnaenda kama kumafete, maklabe, nini, mesa mnafika kule makucha zinatoka. Pastor Teo unazaniaka njoo pastere, njoo pastere si vile. Bibi yangu tu najua kama mimi naokoka. Uliza bibi yangu kama yeye anajua anaelewa kama mimi naokoka. Hata mimi nasimama hapa. Yeye anapaswa nitiki. Sema vema, vema. Haleluya. Trust haiyamaanisha kutumainia Mungu, hautatumainia ule mwenye uko naye. She cares about you. Est-ce que una ba papa be mko mnanifuata ku Facebook?
Penye mko nanifuata kwa mitandao. Kama hautumainie bibi yako, bibi yako anaweza kukumaliza saa yoyote. Unajua vile?
Ndio.
Juka pepo ikimwingia ndani na kutilia kasumu na kufa. Utanyoroka usiku anasema alikufa na tasio. Kumbe alisha kumaliza wote. Sasa kama utumainie bibi yako, uko na problem. Watajuana na mume mingi wanavifanyaka. Lakini kama ukuwe mie na bibi yako, uko na problem. Tafuta amani. Ndio maana Biblia inasema tafuteni amani na kuitafuatililie. Tafuteni amani. Haiko kama juu inakuwa nini ndio inakuwa the end of the world. Hapana. Tafuta amani. Ishi na mwenzako mzuri. Ndio kwa Biblia inasema tuchukuliane mizigo. Ndio Paulo anasema tuchukuliane mizigo, yaani trust yenye Mungu anatuletea ni upendo. Kama upendo imeishi, that's a problem. Na upendo hawaibembelezaki. Mtu akikwambia amekuchukia, that's it. That's it. Hallelujah. That's it. Mwenzake kwambia sasa ni that's it, vimeisha. Eh bwana, tafuta njia tu. Unapokuwa watu wengine unaweza kuishi lakini alishaka kukubae. Hallelujah. That's it. Tutaenda kusoma usomi nyingine nasema hivi. Yakobo sura 5 mstari wa 16. Msomaji wetu atusomee tena.
Yakobo sura ngapi?
Mstari wa 16.
Okay, tunasoma Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Amen.
Amen. Aseme ungameni dhambi zenu. Kutubu dhambi. Haleluya. Kujua kutengeneza. Hata mkazi yuko ndani wakati unafanya mistake. Kuko watu wanakuita kama kazi, wanaona amefanya dega mkazi, anasema that's it, wananifukuza. No, go. Enda nini useme bwana, accident happen. Muwai, wai manager wako. Haleluya. Banasemaka seme le pardon c'est une puissance qui libère. Mwanglais wanasema, tunaweza vitranslate mwanglais, ba English yao. Hein? Forgiveness is like a power that make you free.
Make you free.
Yes. Haleluya. Hata kama nilikukosea nikikuya tu kutengeneza, that's it. That's it. Mekuko mwenyewe mimi nakumbukaka, mimi niliwaambiaka kutoka yangu mwa Eglise Katolike. Nishabambia. Niliangushaka communion, mimi nabirepetaka hapo. Communion. No, unajua bale ba servant, those young people wanakuwa wakibeba
Holy water.
the Holy Communion. Alors mimi nikaiangushaka. Nikaiangushaka na nikakimbia. Na ndio ilikuwa kasa siku yangu ya mwisho kukanyaka mu Eglise Katoliki.
Ulisikia haya ni?
Alors mimi nasemaka hivi, kuliko ukimbie, enda utengeneze. Haleluya. Unajua tunakuita vitu vya mingi, unakimbia, unashinda kutengeneza. Kumbe ukitengeneza Mungu ana kuko puissance mwa kuko nguvu moya yenye Mungu aliletaka ndani ya pardon. Kuko nguvu yenye wakati ukiomba unasikia mtu anakuomba msamaha, kuko saki iko sawa yako na pasuka. Anakuja tunatengeneza naye. Unasikia roho yako inakuwa na amani. Haleluya. Napenda ile nguvu ikuwe inaingia katika roho yako wakati unaposikia mtu anakuomba msamaha. Juu kuko watu wa mingi Samehe. Najua kama hausamehe hautaingia mbinguni. Mbinguni ni ya watu wenyewe wanajua kusamehe. Mbinguni ni ya watu wenyewe wanajua iko open. Na iko mtu mwenyewe anaweza ku close page. Close the page na turn kwingine page. Haleluya. Njo trust yenye Mungu anapenda tukue nayo. Njo tumaini yenye Mungu anapenda tunaweza kutumainia mwanadamu tukichukuliana mizigo, tukijua kusameheana. Kwenye relation yenye haiko msamaha, ile relation hata mupende msipopende itaishaka tu. Msamaha, kama munaona makuple watate wanazeekeshana banafikisha uzee, ni msamaha. Msamaha, kujua kusamehe. Mama huko hapa, samehe bwana yako. Baba, bwana huko hapa, samehe bibi yako. Mwanadamu niko hapa, mimi naweza kuponyokewa. Anytime mimi naweza kuponyokewa. Nichukulie. Haleluya. Ambia mwenye pembeni yako nichukulie. Nichukulie, niko mwanadamu. Waroma sura 12 mstari wa 15 tusomee. Waroma sura 12 mstari wa 15.
Ni Warumi.
Warumi Swahili ya Tanzania ya
Okay, Warumi ngapi?
12 mstari wa 15.
Inasema hivi: furahini pamoja na wanao wafurahiao, lieni pamoja nao waliliao. Amen.
Ile njo kitu mimi nataka kukuletea. Furahini na wale wanaokufurahia. Haleluya. Unajua kuko vitu vingine siku naenda kule bei yako ya kusema kulia na wenyewe viko wanalia hapana. Ile aya ndio niko napenda nikusie, furahini na watu wanaokufurahia. Kuko watu mdunia wanakufurahia. Kuko watu wanakufurahia sana. Kuko watu wenyewe atasimama na wewe mpaka mwisho. Mekuko watu wenyewe ifo kuwaevite sana nao asifurahi ni kusema bana bagua. Mtu mwenyewe iko mu probleme achana naye. Mimi nataka sema hivi. Mtu mwenyewe anakuchukia. Haleluya. Mtu mwenyewe hapendi uzuri yako. Mtu mwenyewe hapendi kufurahia baraka zako kwa mfano. Furaheni na wale wanaokufurahia. Nilikuwa namwambia sio wa Swahili tunasema kuko watu wenyewe watakuwa nyuma yako na kuko watu wenyewe watapenda wakulete down. Mejua banani wenyewe utatembea nao. Jua banani wenyewe utasimama nao. Benye wataitika udhaifu wako. Benye kuko watu wenyewe hawatasupporte. Unajua mumaisha tutakutanana na watu wenyewe tutasupporte udhaifu wao. Kwa sababu ukimpenda Mungu, ukimpenda mtu hautaangalia udhaifu wake. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba upendo hauangalie mabaya. Utasimama naye. Hata kama anasema pasete wana kwa hivi, watakuwa uko tu nyuma yake, mko tu mnatembea naye. Juni wako. Haleluya. Wataniona niko na Baleki juni wangu, wataniona niko na Mama Rosi, niko wapi? Niko pale, tutasimama naye. Haleluya. Na haiko watu wote ndio watasimama na wewe. Unapaswa ujue hili. Ndio maana jua nani utatrust, nani utatumainia, nani utatia confiance. Kuko watu waliingia mu maisha yetu na nia tu ya kutuharibu, na nia ya kutudetruire, na nia ya kutuleta down. Lakini kuna watu wenyewe watasimama na wewe ili wakufikishe kwenye utaenda. Jua ya kwamba baraka zako mpendwa zinapaswa zipitie mu mwanadamu.
Unajua vile si wa Afrika na si wa zaidi, si wa Afrika hatujuake kama ukisapote mwingine na huku unajisapoti.
Yeah.
Hatujengake vitu kwa sababu tunaona sema nikikuya mkanisa niko na winisha Pastor Theo, niko na mfanya plus popular. Wakati mimi nakuwa popular na uko popular.
Ndio.
Kushare tu video c'est un problème. Si niko chaque samedi, kila siku ya sita niko pale na kipindi, lakini atakushare tu. Haleluya. Sababu mimi nasemaka niko naangalia, niko ni communiquer na Facebook. Niliandikia kwa Facebook Papa Baba Rosi jana. Nikaandikia Facebook, nikaambia Facebook munipatie ripoti ya watu wewe wanashare vyangu. Wenye abashare ni batoshe. Batoke.
Wakala watu
Eh? Kama ndawakia na watu mbili, najua wale watu mbili ndio wangu. Niliambia WhatsApp, Facebook vile. Nasema unipatie ripoti nijue watu wenyewe wanasheaka vyangu. Wenyewe washeke ni watoshe.
Hiyo ni kweli kabisa.
Jua aliko watu wa bien. Kushare tu iti kuclick hata live hatuko pale kuna kufanya tu live c'est un problème. Roho mbaya. Roho mbaya sio nini? Si Waafrika kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Sasa wazungu wanatendaka kwenda kupigana Iraki, banaunganaka Amerika inaungana na France, inaungana, lakini si katakoma. Eske alifungula kanisa juu yetu? Katakoma. Tutaona sasa. Haujue kama hii Philadelphia Mungu ameipatia ma revelation ya baraka kubwa. Kuna baraka hapa. Kuna baraka hapa. Mwaka kesho tu unapokea wa refugee wewe watengia mkanisa, mwenye kanisa ilileta. Kama haujui. Na nilikuwa ninavisema hapa saa muza, si ni vile Baba Rose. Nilikuwa navisema mulete pesa tuitishe watu. Mulete pesa tuitishe watu. Banona saka Pastor Theo kiko kanasema bongo hivi. Baraka ziko hapa. Baraka ziko wakati watu wanajenga umoja. Na ndio maana nchi yetu haiendelee. Inabakia tu azamu Luba, azamu Ngala, azamu Swahili, azamu nini? Hatuendelee fasi.
Hiyo ni that's the facts.
Yes. Niko Afrika, niko na damu saa yako. Uno azamu Mtusi, azamu Hutu, azamu nini, azamu Rwanda. Mimi nilibauliza mu Facebook yangu, munipatie fact ya kuonyesha kama Rwanda inatawala Kongo. President sahi Congolais. Si vile? President Congolais. Si vile? Ba ministre wote Congolais. Bo, Azarias naye Congolais. Batanicheka. Si washabapatia nationalité. Mbulishaka ipana. Bako na nationalité congolaise. Bosa muniambie sasa Rwanda iko wapi? Rwanda munionyeshe hapa. Baba yangu mdogo iko jeshi. Nikamuuliza papa mdogo. Nikamuuliza unipatie pourcentage. Pourcentage ya Banyamulenge na wenyewe mnasema ni haiko ba Congolais mu armée ya Congo. Akanambia ba officier bote majorité ni ba Congolais. Sasa muniambie. Ni kusema sie peke njo maadui ya sie peke.
That's
Sie peke njo maadui ya sie peke. Wakati tuungane tufanye vitu pamoja, tusaidie hata Tshisekedi mwenye kwa Kongo letu, tumsaidie aseme Azam Luba.
Ashakuwa Mnyarwanda.
Acha kwa Mnyarwanda. Hatupendana, hatuungana. Juu tumaini trust, tunashindwa Hapa sasa hivi. Pastor Teo kwanza anaitia mkoshi. Haleluya. Sasa tia mkoshi, Baleki anasema hapana. Ile kanisa miaka 5, miaka 6 niko mkanisa, Pastor Teo ananipa kweli 10,000 na mimi na 10,000. Ita Pastor Teo mwambie, bwana, ile 10,000 tuitie hapa. Lete ile 10,000. Na utaenda baki kuna nungunaka nungunika, sumuite. Haleluya. Muite. Batu biko nakufa na hypocrisy. Speak. Mimi napendaka watu wenye wanasema. Sema, you have a problem, speak to me. Haleluya. Niambie makosa yangu. Niambie niko na shida fulani. Tell me. I'm not a liar. Miko siko Farao. Hapana wenyewe walienda kwa wanaimba manyimbo sema mtu anaachana na bwana yake, anatosha nyimbo sema nilikuwa kwa Farao, ninakutoa kwa Farao. Haleluya. Bwana yako haiko Farao. Rafiki yako haiko Farao. Sema naye. Ikala naye. Mwikalishe. Mwambie bwana, mimi nanawa mikono lakini mimi nakwambia hii kitu kitakubeba mumoto. Hii kitu kitakuharibisha. Haleluya. Trusting haiko tu kutumainia Mungu, lakini usahau ya kwamba uko na watu wenyewe iko pembeni yako. Juu kuko watu aseme mimi nilikuyaka mwi kanisa juu ya Mungu, me watu mko watu. Haleluya. Biblia inasema hatutamsema tunampenda Mungu na tupende jirani yetu. Juu yenyewe Wakristo sana wanajikorogaka hapo. Unashindwa kumpenda mwenye yuko pembeni yako siku unampenda Mungu. Unashindwa ku love your neighbor. Mwenye yuko rafiki yako, mwenye yuko pembeni yako, unashinda kumwonyesha upendo asio unamtumikia Mungu. Uko nenda mbingu ya wapi? Haleluya. Tunapaswa kupendana. Tunapaswa kurudia kwa ile mafundisho ya Philadelphia Miracle Ministry, upendo. Upendo umeenda wapi? Unity, faith, sacrifice. Haleluya. Tunapaswa kuwa na umoja. Tunapaswa kujengana imani. Tunapaswa kuchukuliana mizigo. Sacrifice ni kuchukuliana mizigo. Tunapaswa kuwa na amani na kutakia kuwa na amani. Haleluya. Na kutakia umtumainie Mungu, lakini ujue ya kwamba vile kuko watu pembeni yako wenye unapaswa wapatia trust na kuwachukulia. Anything may happen, sababu ni mwanadamu. Kitu inaweza kufanyika kwa sababu ni wanadamu. Kitu ambao Mungu anatulomba hapa ni upendo. Anatulomba kujua kusamehe. Utampenda mtu gisi alivyo. Utampenda mtu na tabia zake. Utampenda mtu na maprobleme zake. Utampenda kwanza. Mimi napendaka saa moja wakati garso kuna tafuta kuchumbia. Unajua kama garso wakati kuna chumbia anapenda kitu moja. Haleluya. Kuko garso mwenyewe anaweza kuya kupenda fie juu ya miguu yake tu. Nasikia mnasikia? Aliona tu miguu yake inamubeba wakati. Me hajui kama kuna tabia ya kusema mbaya. Miguu tu. Unaona mtu anapenda mtu juu ya macho yake, sasa nilipenda kile macho yake. Na anakutia mnyumba, anatia bibi mnyumba juu ya macho, lakini ajue kama iko na shida zingine zenye zinashinda macho. Kupenda mtu ni kumpenda yeye wote. Unampenda na maprobleme zake, unampenda na mashida zake, unamchukulia muyote wenye anaweza kunyamba. Zilishawaambia kwamba kuko mafamie zenye banakuya wanamwambia se bwanako aliiba. Bibi anasema hapana, mimi najua bwanake na namutetea. Haleluya. Haleluya. Ndio maana vitu vya bibi vinakuwa na kuingia ndani, kuingia ndani yekenge.
Na Ekenge. Jua ujue wale watu walikutananaka wapi. Haujui kama tulikutananaka muka Bujubuli. Wewe unajua Bujubuli? Haujui walikutananaka wapi. Banaweza kukorogana mekesho utawaona tena biko pamoja. Sasa ukiingia ndani wewe ndio unapata problem. Haleluya. Haleluya. Tumainia Mungu, penda ndugu yako, msamehe na mtembee pamoja. Tusimame tumalizie pale. Neno fupi, Mungu akubariki na Mungu akujenge na Mungu ajenge maisha yetu. Haleluya. Mungu atusamehe. Tena kuomba Mungu, tuambie Bwana atusaidie. Hata kama umeumia namna gani, hata kama umepita katika vipindi vya namna gani. Tulikuwa nafuata information na mke wangu, kama ni nafasi gani huko mwenyewe alisema haezi poser tena candidature USA. Nadhani kuko governor, kuko mwenyewe alisema sema mie I can't, kwa sababu ni Mkanada.
Here. Kana mwenye Manitoba.
Huyu gouverneur wa Manitoba nadhani.
Huko haiko gouverneur.
Nadhani kuko mmoja, sikumbuke ndaviverifie tena. Mais kuko mwenye alikatala aseme I can't. Hallelujah.
2020.
Ase 2020 sitapozaka candidature. Jua nini yenye aliona? Mimi nadhani na mapresident wenyewe walikuwa vote mwa hii ma coronavirus. Hawataitika tena kupita. Kwanza niko naogopa Trump iko mwanaume. Iko mwanaume Trump. Alipose tena. Mimi nikiwa president mpya hivi sitapita tena. Haleluya. Iko sagisi leo wakiniambia se pastor unapenda ukuwe pastor tena. Iko sasa yenye nilionaka sasa kwa pastor. Nimtafute mwingine. Na unakuta tunavumilia tu. Vyenye tunaonaka ni vya ajabu. Bakikutia hapa sasa uongoze watu. Ma pressure zenye unapataka it's hard. Haleluya. Lakini unaendelea tu kwa sababu ni mzigo.
Jaribu la
Kia mtu kinamuua. Kia mtu kinamuua. Haleluya. Njoo tuombe Mungu atutie nguvu kwa ndugu. Omba Mungu akutie nguvu katika vipindi vinavyopitia ndani. Omba Mungu akusaidie. Karibu kwa maombi. Oh Yesu, tusaidie. Utusaidie Baba, tunapita katika vipindi. Tunaponyokewa huko na huku Baba. Na tunapoteza hata trust kwa wengine. Lakini Mungu uko capable tena ya kutusaidia kuturudishia ile trust. To earn trust. How can we earn trust to others? How can we build relationship again, oh Lord? Mungu nisaidie Baba. Kwenye ninaweza kuwa nili hurt wala kupoteza trust.
Kusaidia wengine pia katika safari ya kwenda sema tuchukuliane, tusaidiane Bwana, chukulie wengine
Mungu naomba unisaidie. Unisaidie huyu anichukulie. Unisaidie, usaidie huyu mama, huyu baba achukulie mwenzake.
Baba, tushirikiane
Usaidie huyu kaka achukulie mwenzake. Sasa tunapita katika vitu mingi, dunia inatuchanganya.
katika jina la Yesu.
Dunia inatuchanganya.
Tusaidie, ututie nguvu
Madeception tunapita ndani zinaacha tunafanya vitu vingine vyenye havituwezeshi.
katika neno la
Utusaidie na utuwezeshe.
uwe nasi Masia, uwe nasi Mfalme wa mbingu na nchi, utuwezeshe Masia.
Mara mingi tunataka kujiproteger, lakini kumbe haiko mapenzi yako.
Acha tukutumainie wewe Mungu, tutembee katika njia zako na njia zako Bwana unapenda kuonekana katika sisi na kusaidiana katika safari ya kwenda mbinguni.
Utuwezeshe, saidia kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Acha nipande mara moja matangazo tumalize. Tangazo la kwanza, Yesu Kristo anarudi.